Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online kupitia Global Sport unahabarika kimichezo ukiwa na mimi Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Zikiwa zimebaki siku mbili kabla ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili hapa nchini, uongozi wa Yanga unajipanga vilivyo kuhakikisha unakiimarisha kikosi chake ili kuweza kufanya vizuri katika mechi zake zijazo za Ligi Kuu Bara, lakini pia katika michuano ya kimataifa. Uongozi unahitaji kuwasajili wachezaji wanne katika dirisha hili dogo la usajili kwa ajili ya kuziba upungufu uliojitokeza katika kikosi hicho tangu kuanza kwa Ligi Kuu Bara msimu huu katika nafasi ya ulinzi, kiungo pamoja na ushambuliaji, na tayari mazungumzo na striker mmoja wa Kagera Sugar yanaendelea. Hata hivyo, habari za kuaminika kutoka ndani ya Yanga ambazo Global TV Online imezipata zimedai kuwa mpaka sasa uongozi huo umeshaanza mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao inawahitaji akiwemo Mtogo Vicent Bossou ambaye ilimwachia baada ya kumalizika kwa msimu uliopita, lakini pia kiungo wa Mtibwa Sugar Mohammed Issa 'Banka'. Ukiachana na wachezaji hao ambao taarifa zao zimekuwa zikisemwa sana hivi karibuni, pia uongozi huo unadai kuwa katika mazungumzo na striker wa Kagera Sugar Jafari Kibaya ambaye ni katika wachezaji washambuliaji mahiri hapa nchini. Mshambuliaji huyo ndio aliyeivuruga ngome ya Yanga kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu alipoifungia timu yake bao 1 wakati Yanga aliposhinda mabao 2-1 na kuwazidi ujanja mabeki wawili matata wa timu hiyo, na mzungumzia Kelvin Yondani na Andrew Vicent Dante, ambayo imekuwa hadimu wao kufungwa msimu huu. Mmoja wa viongozi wa Yanga ambaye pia aliomba kutotajwa jina lake amesema kuwa uongozi huo unajipanga kuhakikisha unamsajili Kibaya ili kuiongezea nguvu safu ya ushambuliaji ambayo tangu kuanza kwa Ligi Kuu imekuwa ikiwategemea Ibrahim Ajibu pamoja na Mzambia Obrey Chirwa. Hata hivyo, meneja wa Kagera Sugar Mohamed Hussein alipoulizwa kuhusu swala hilo amesema wapo tayari waje wazungumze naye kama watakuwa tayari kuwapatia fedha ambayo atawaambia anaona haina shida, kwani Kibaya bado ana mkataba wa miaka 2 na wao. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu imeandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Mimi ni Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Asante na kwaheri.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.